Hivi shoga yangu, hiyo mijuba vipi?
Tunapenda nikivaa hivi na unapendeza kweli.
Kupendeza wapi? Mwanamke inabidi ujiachie, uvae kama hivi, hewa ipite, sio hii mijuba kaa.
Mwanamke stara, mwanamke anatakiwa kujistiri dada.
Sio kwa stara hiyo. Wangapi wanavaa majuba wanajistiri na kuna chochote? Bora tu uvae kama mimi, hewa ipite vizuri tu.
Yaani hivi mimi ndo naona napendeza, afu ndo sawa.
Ila tuachane nayo. Hivi leo zamu ya nani kupika?
Atibu, nimekuita hapa ndugu yangu, kuna jambo linanitatiza sana. Vijana nakaa nafikiria jinsi gani ya kufanya, lakini bado naumia sana kichwa changu. Unajua swali mimi sijawahi kukuambiaga kwamba mimi nina mtoto.
Una mtoto?
Eh.
Ah. Hey.
Yule mtoto mimi nimezaa na mwanamke wa mtu.
Hmm?
Eh.
Umezaa na mke wa mtu. Eh bwana. Labda huyo mumeo anajua kama mtoto sio wake labda.
Mumewe hajui chochote.
Yaani wewe naye ndo mpatie.
Kwa sasa mimi nataka nimchukue yule mtoto niishi naye mimi mwenyewe. Lakini mama yake hataki. Na nimemwambia mtoto mwambie ukweli, amjue baba yake wa kweli ni nani, ili mimi iwe rahisi kumchukua ule mtoto.
Ndio, jambo zuri.
Lakini mama mtu amekuwa mgumu, yani hataki kabisa kumwambia ule mtoto.
Ah.
Kwa mimi nakaa nawaza si nifanyeje, yani sijui cha kufanya, yani sijui nifanye nini kwa yule mtoto, hata sielewi kiukweli.
Sema ndugu yangu, kwa hiyo hatua hapo ukisema kwamba umfuate yule mwanamke ukaenda kufanya vurugu pale, sababu mpaka mwanamke ameamua kufanya hivyo, amegoma, ina maana inawezekana kashamwambia yule mumeo kwamba mtoto ni wa kwake. Kwa mume anajua yule mtoto ni wa kwake, anahofia ukienda ukasema kwamba mtoto ni wa kwako ataipoteza ndoa yake. Kwa hiyo sasa ni mwanamke ambaye bado ndoa yake anahitaji. Umeona? Kwa labda mimi kitu ambacho labda naweza nikakushauri ambacho naona ni unaweza ukafanya, ujaribu kuongea na huyo mwanamke, umwambie hapa akupe mtoto, alafu ibaki kuwa siri yenu nyie wawili, wewe na yeye. Alafu wewe ukishamchukua mtoto unaondoka naye, unapotea naye labda mazingira, au kama yuko mbali unakuja naye. Lakini ikishindikana, unatumia mbinu ya pili, ni wewe sasa unamvizia ule mtoto. Kwa mfano labda una kama ni shule, labda unajua anaposoma au mazingira yote ambayo unapenda kutembea, labda michezo michezo, wewe hapo unamkamata ule mtoto. Yaani unamteka kiufupi. Unamteka, unamchukua unaenda naye mbali, sehemu ambapo hawezi akaonekana na yeyote. Kwa hiyo hapo ina maana kwenye familia yao watakuwa wanajua kwamba mtoto amepotea, umeona, au ametekwa. Nyumbani hatajua pale, mume hatajua kwamba huyu mtoto amechukuliwa na mtu fulani, hata mama mtu pia hatajua amechukua mtu fulani. Kwa sababu ukifanya wakajua kwamba wewe ndio umemteka, watakutafuta wewe.
Hivi leo zamu ya nani kupika?
Ya kwako.
We! Nimepika jana. Nimepika jana, leo zamu yako sipi.
Wewe kupika tunapika siku mbili mbili. Wewe umepika jana, unatakiwa upike na leo.
We! Nimepika jana. Nimepika jana, leo zamu yako.
Umepika jana, unatakiwa upike na leo.
Hata sipiki mimi. Leo zamu yako, siingii jikoni. Kama hutaki kupika wewe bwana atalala na njaa.
Basi sawa, mimi nitapika. Umeridhika?
Sio nimeridhika, unyanyuke uende kupika.
Ni wazo zuri, lakini nikifanya hivyo haitotokea, yani hakutokuwa na shida yoyote labda kwenye ndoa yake au kwangu mimi pia.
Hiyo haitakuwa shida hata kidogo, nakuhakikishia haitakuwa shida hata kidogo. Kwa sababu utakapoondoka naye hakuna atakayejua kwanza ulipo. Pili, hakuna anayejua kama ndio umemchukua huyo mtoto. Umeona? Na tatu, ndoa yao itabaki salama kwa sababu yule baba hawezi akamhisi mkewe kwamba ndio kamteka mtoto. Na wataendelea kufanya, wataishi maisha yao kawaida. Tofauti na ukiforce wewe ukaenda ukamchukua mtoto kwa nguvu, utakuwa ushasababisha shida, kwa sababu baba mkwe atajua kabisa kwamba kumbe mke wangu alikuwa amezaa na mwanaume mwingine. Hapo sasa ndio umesababisha shida.
Sasa hapo nimekuelewa. Mimi nafikiri cha kufanya niongee na yule mwanamke, nijaribu kumshawishi. Akigoma kabisa, akigoma kabisa, sasa nifanye hivyo.
Tunahamia sasa kwenye plan B.
Hapo mimi nimekuelewa vizuri sana.
Ili ubaki na mtoto wako, abaki na mumewe. Kila mtu abaki na cha kwake.
Wewe mtoto unaitwa nani?
Kidi.
Kamwite mama yako.
Ah.
Abe mmeo.
Huyu mtoto wako?
Ukwangu.
Ile mimba uloniambia ndo mtoto ndo huyo?
Ndio.
Ah. Yaani bora hata ningenunua smartphone. Hivi visosadu hivi vitatuponza. Mke wangu, hebu jiangalie wewe, niangalie na mimi. Jiangalie wewe, niangalie mimi. Huyu mtoto wetu.
Kafanana na babu yake huyu, kachukua rangi ya babu yake huyu.
Yaani mbegu nipande mimi, alafu mtoto afanane na babu yake.
Ndiyo, ni kitu kinawezekana. Kwani ukimwangalia anafanana nani tena?
Yaani kwa kweli sinashindwa kuelewa. Nashindwa kuelewa. Huyu mtoto nilivyomuona nilijua mtoto wa mke wangu Feti. Feti. Feti.
Abe mume wangu. Oh. Vipi tena mkelele? Yani nimekaa huko nasikia mkelele tu.
Huyu mtoto ni wa kwako wewe au wa huyu? Maanake huyu anani surprise.
Ni mwanao huyu.
Najua ni mtoto wa kwangu. Umezaa wewe au amezaa huyu?
Umezaa na dada hapa.
Na wewe mtoto wako yuko wapi?
Hivi mume wangu unajisaulisha, si nikwambia kwamba mimba iliharibika, lakini mbona unanikumbushia mauchungu? Ah. Huyu ni mwanao.
Lakini huyu mtoto ukiangalia inaonekana kama mtoto mimi nimezaa na wewe sio huyu. Hebu angalia, angalia rangi yake. Niangalie na mimi. Alafu mtoto ndo huyu.
Mume wangu huyu kafanana na babu yake.
Kidi.
Yes.
Na mama yako yuko wapi hapa?
Gatwa.
Afu anaongea English eh? Anasoma international. Mimi baba yako nimesoma Kayumba. Sawa eh? Mimi nimesoma Kayumba, lakini wewe umepata bahati ya kusoma international. Ila mimi nimesoma nini? Kayumba, kwa hiyo jiongeze. Kiswahili si anajua?
Yeye anajua.
Ongea Kiswahili eh. Sawa eh? Ndio lugha yetu hapa ya taifa. Na baba wa taifa anahimiza kila siku. Eti anahimiza kila siku. Alikuwa anahimiza kila siku tuongee Kiswahili. Si unaelewana?
Kwa hiyo mikelele yote hiyo ni hiki tu ulichonitia.
Ah, wewe unaona dogo ile. Unaona dogo, mwangalie dogo. Unaona dogo?
Alafu mume wangu, siku nyingine ukiwa unaongea uongee maneno ya pointi, maana sisi ni wake zako, sio unauliza mtoto wa nani. Ukimwona mtoto humu ndani ni wa kwako. Bora kaendelee na kazi zangu. Sasa umenitia nini hivi?
Mimi mwenyewe nikaendelea na shughuli zangu.
Yes, e bwana, mambo vipi? Wananiita Sharukani Vingunguti aka Mjumbe Msomi. Ukisikia Mjumbe Msomi ndo mimi sasa. Humo ndani nimefanya balaa nikiwa na wasanii wengine wengi tu, wengine ambao ni maarufu na wengine ndio wanakuja kwa kasi. Tunasapotiana, maisha yanaendelea. Ujumbe wangu ni kwamba lest pix mist wist for the effect hostics. Kama mjaelewa hamwezi kuelewa, wasomi peke yake ndo wanaelewa. Usisahau kulike, kucomment, kushare, kusubscribe channel ya Bongo Hood TV. Na ndani yake kuna tamthilia tofauti tofauti, lakini kubwa kuliko ni Mjumbe Msomi. Asanteni sana jamani, washabiki nawapenda sana. I love you so much for the